Kabla ya maswali, wakuu wa makiparokia pamoja na stafu ya makijimbo tutaonana kisha huduma hii, lakini pia wawepo viongozi wa JA, Beteli B, Umoja B, Betsaida B na Philadelphia B. Swali letu la kwanza, toa sababu za kiroho zinazompelekea mwanadamu kumsifu na kumwabudu Mungu. Bado mnasoma?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sababu ya kwanza ni ufunuo wa Mungu juu yake. Sababu ya pili ni ufunuo wa Mungu juu ya uumbaji.
Sema vizuri. Msaidie basi, msaidie hapa.
We.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sababu ya pili ni
Ya kwanza utaanza ya pili na hujataja ya kwanza.
Eh. Aben. Sema. Eh. Eh bwana, kuko kamba hapa.
Amina.
Sababu ya kwanza ni ufunuo wa Mungu juu yake mwenyewe.
Ndiyo.
Sababu ya pili ni kazi yake ya ukombozi.
Amina, amina. Swali la pili, kuongoza sifa na maabudu kunategemea mambo mawili makuu, yataje bila maelezo. Kuongoza sifa na maabudu kunategemea mambo mawili makuu, yataje bila maelezo.
Hiyo kazi.
Kule nyuma kule.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuongoza maabudu inatakiwa mambo mawili. Ya kwanza, uwe mwenye kuokoka, uvae mavazi yenye kujisitiri.
Ndiyo,
Bwana Yesu asifiwe.
unazunguka kwa neno moja. Ninavyokusikia ni neno moja ndo unaongea.
Wapi?
Nataja sababu mbili. Sababu ya kwanza, awe mwenye kuokoka na awe na ushuhuda mzuri, na pili, awe na wito.
Haujasikia swali vizuri.
Oya oyo.
Kabla ya kujibu uelewe swali. Kuongoza sifa na maabudu kunategemea mambo mawili makuu, na mwalimu ameyaongea, uyataje.
Sema tu. Amen. Wewe, uko na kule tuko mkanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha kwanza ni ibada ifanyike katika roho na kweli. Kitu cha pili ni maungamo.
Aboloba.
Bwana Yesu asifiwe.
Aba, tumu tuku ntama ko. Bo. Siasa abi kutandoa.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza ni uchaguzi wa kiongozi na ya pili ni mbinu za kuongoza.
Umogolana.
Amena.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko vizuri. Katika kuhitimisha,
Uko na shinda.
mwalimu ametaja aina ya watu ambao wanatafutwa katika kufanya sifa na maabudu. Taja hiyo aina ya watu hao kwenye hitimisho. Nirudilie swali, yani hamjui.
Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyoelewa, ni mtu ambaye anatakiwa awe ameokoka na mwenye kujistiri.
Rezo.
Ende kule Bethlehem. Waya uli.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sema
Kwanza ni watu watakaokomesha ukabila kanisani.
Ndiyo,
Hakuna wa kusema hawa ni Wafulero, ni Warundi, ni Wanyarwanda, wote ni watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu cha pili ni watu watakaokomesha udini.
ndiyo.
Si nimepatia hivyo mwalimu? Amen.
Mwalimu ameongea mambo manne.
bado.
Rezo yeye amesema mawili, lakini yuko vizuri. Kwa kukomboa muda umepatia. Amen.